Wanafalsafa.
He was beaten.
Alipigwa, aliwekwa jela, lakini bado hakuionea aibu Injili, hakuionea haya Injili.
He was put in prison. But he was not ashamed. He was not ashamed. Why was he not ashamed?
Kwa nini hakuionea haya Injili?
Because Jesus was not ashamed to die on the cross for his sin.
Kwa sababu Yesu hakuonea aibu kutufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
Jesus was not ashamed to die on the cross for your sin.
Yesu hakuona aibu kutufia pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
Amen?
Amen.
Where am I right now?
Niko wapi hapa sasa?
Where am I? Am I dreaming?
Je, ninaota?
I'm in Tanzania.
Niko Tanzania.
Amen.
Amen.
How is that possible?
Imewezekanaje hiyo?
There's no white people here.
Hakuna watu weupe hapa, lakini mke wangu yuko hapa.
Well, my wife is here. You're all black.
Watu wote ni weusi na mimi ni mweupe, mzungu.
And I'm white. Mzungu. That's who I am. Why is that possible?
Inawezekanaje hiyo?
Because Paul was not ashamed of the gospel.
Kwa sababu Paulo hakuionea haya Injili.
And do you know that you are celebrating 241 years of mission in this place?
Na unafahamu kwamba unasherehekea sasa miaka 141 ya Injili katika eneo hili?
The first missionaries that came here.
Wamisionari wa kwanza waliokuja hapa.
I kept thinking, Jesus says in Matthew 28,
Najaribu kufikiri, Yesu amesema katika Mathayo 28,
"All authority in heaven and earth has been given to me.
mamlaka yote mbinguni na duniani imewekwa kwangu.
Therefore go and make disciples."
Kwa hiyo nendeni sasa mkawafanye wanafunzi.
What's the name of this place? What's this called?
Hapa panaitwa Machame. Machame Nkwarungo.
Go and make disciples.
Nenda kafanye wanafunzi Machame.
In Machame. Machame.
Ndani ya Machame.
In Machame.
Ndani ya Machame na Tanzania na Afrika na Canada.
In Tanzania. And Africa. And Canada.
Mshangilie Yesu kwa makofi.
Do you know what time it is in Canada?
Unafahamu sasa hivi ni muda gani kule Canada?
It's 2 o'clock in the morning almost.
Ni kama saa 8 ya usiku alfajiri.
They're behind you.
Wako nyuma yetu.
It's just early on Sunday morning.
Ni bado ni mapema, Jumapili bado alfajiri mapema kabisa.
You beat them.
Nyie mmewatangulia.
You were first.
Ninyi mmekuwa wa kwanza.
You were first to celebrate the Reformation.
Ninyi mmekuwa wa kwanza kusherehekea matengenezo.
All of America will come later on.
Amerika yote itakuja baada yenu.
But you are first.
Na nyinyi mmekuwa wa kwanza.
I'm not ashamed of the gospel.
Sionei haya Injili.
I have learned something in Tanzania.
Nimejifunza kitu hapa Tanzania.
I've tea all the time.
Chai. Chai. Kila wakati.
You know, in Canada, when you say tea,
Unajua Canada ukisema chai inamaanisha kikombe cha chai kweli kweli.
it means a cup of tea and one or two cookies.
Na biskuti moja au mbili.
That's it.
Hiyo ni hivyo tu.
So if my translator comes to Canada
Kama mtafsiri wangu akija Canada na akitegemea chai, atakatishwa tamaa.
and he's expecting tea, he will be disappointed. What are you giving me?
Mnanipa nini?
A cup of tea and two cookies?
Kikombe cha chai na biskuti mbili?
Where's the meat? Where's the potatoes? Where's the bananas?
Iko wapi nyama? Iko wapi viazi? Iko wapi ndizi?
Where's the vegetables?
Iko wapi mboga za majani?
Right here, right now.
Huku anachomaanisha huku kwetu tumekuwa kila mahali tunapompeleka tunamwambia karibu kwa kikombe cha chai, alafu anashangaa anakutana na chakula mezani. Sasa kwao ukikaribishwa kikombe cha chai ni kikombe cha chai kweli.
I'm afraid to go home.
Ninaogopa kurudi nyumbani.
All of Tanzania is in here.
Tanzania yote iko hapa tulioni.
Why is that?
Kwa nini?
Because you are not ashamed
Kwa sababu hamuoni haya kunilisha.
to feed me here. You are not ashamed to feed me here.
Hamuoni haya kunilisha.
But are you afraid?
Lakini je, unaogopa?
Are you ashamed?
Unaona aibu?
Are you ashamed to feed me here?
Unaona aibu kunilisha na neno?
And that is what you could offer everybody.
Na hicho ndicho tunachoweza kumpa kila mmoja.
You are not ashamed
Hautakiwi kuona aibu.
to feed me.
Hauoni aibu kunilisha chakula.
Do not be ashamed to To feed with the Spirit of God,
Usione aibu Kuwalisha wengine na Roho wa Mungu na kwa neno la Kristo Yesu.
the love of God in Christ Jesus. That's what Martin Luther found out
Hicho ndicho Martin Luther alichokigundua
over 507 years ago.
kwa miaka 517 iliyopita.
He was afraid of God's holiness.
Alikuwa anaogopa utakatifu wa Mungu.
He thought God was like a merciless father.
Alijua labda Mungu ni mkorofi asiye na huruma.
See, Martin Luther had a terrible father.
Martin Luther alikuwa na baba mbaya kidogo, mkorofi kidogo.
He would beat him.
Alikuwa akimpiga na akaamini kwamba Mungu naye pia inawezekana ni baba wa namna hiyo,
And so he thought God was the same. And he needed to work for his salvation.
na alihisi kwamba anatakiwa kufanya kazi ili apate wokovu,
And he thought the righteousness of God was God's wrath, his holiness.
na akaamini haki inapatikana kwa kufanya matendo fulani ili awe mtakatifu.
And then when he was reading this gospel,
Na aliposoma hii Injili
he saw that the righteousness of God was a gift,
akagundua kwamba tunapata haki kwa neema na ni kama zawadi kwetu,
that God gifts us with his righteousness.
kwamba Mungu ametupa haki yake.
Righteousness is a right relationship.
Haki ni uhusiano sahihi
That we cannot get that right relationship
ambao hatuwezi kupata uhusiano huo
because of his righteousness, his holiness.
kwa sababu haki yake ni utakatifu wake.
But Christ came and paid the price so that we could have a right relationship with God.
Yesu akaja akalipa gharama ili sisi tuweze kuwa na mahusiano na Mungu.
You see our pastors?
Unaona hawa wachungaji, ninanyenyekea sana kuwa pamoja na ninyi na kuwa pamoja na ninyi watumishi wa Mungu,
I'm humbled to be with you, to be with all of you men of God. But they are wearing funny dresses,
lakini wanavaa mavazi yanafurahisha kidogo.
aren't they?
Je, mkiwatazama
I thought it was so strange. Black guys get white.
na watu weusi wamevaa nyeupe
But they are wearing something very special.
lakini wanavaa kitu cha pekee kidogo,
It's an alb. It's a white gown.
ni ya kanzu nyeupe.
A white gown. Do you know why it's a white gown?
Kwa nini ni kanzu? Unafahamu kwa nini ni kanzu nyeupe?
Because it symbolizes the righteousness of God.
Kwa sababu inaashiria haki ya Mungu.
That he makes us his saints.
Ametufanya sisi kuwa watakatifu,
It's not just them that have it on.
sio kwa sababu tu wao wamevaa kanzu.
If I put the glasses of faith on,
Kama nikivaa miwani ya imani,
all of you have white gowns.
nyinyi wote mna kanzu nyeupe, kwa sababu mnaamini katika Yesu Kristo.
Because you are believers in Jesus. You are the righteousness of God.
Nyinyi ni watakatifu wa Mungu, nyinyi ni mabalozi wa Mungu.
You are God's ambassadors. Don't be ashamed.
Usione aibu,
Stand up because Christ is in you.
simama kwa ujasiri, kwa sababu Yesu yuko ndani yako.
He loves you. He died for you.
Alikufia.
He lives for you.